Ni aje aje mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issue iliyo trendi mtandaoni bana. Hapa tuko na Mange Kimambi na ARISTOTE na baadhi ya machawa wengine aliowataja katika peji hii yake aliyoposti. Unaona, Mange Kimambi amesema ARISTOTE yupo kazini baada ya siku ya jana bana ARISTOTE kuonekana na mwanadada Irene Uwoya akimlisha chakula. Mange Kimambi bana kaja na kuzungumza kwamba ARISTOTE yupo kazini, lakini kuna video ambayo inazidi kutembea mtandaoni. Alikuja akasema ya kwamba, unaona, alikuja akasema ya kwanza ya kwamba hichi ni kipaji, hichi ni kipaji, yani ARISTOTE bana, hicho ni kipaji. Unaona, uchawa ni kipaji ya ise, yani uchawa ni kipaji kama vipaji vingi, yani kama vipaji vingine, kama alivyokuwa msanii, mchezaji, sijui ni mchekeshaji, lakini na uchawa na wenyewe ni moja ya kipaji. Huyu sijui ni kipaji chake ni upishi, sijui ni uchoraji, lakini uchawa na wenyewe ni moja wa vipaji. Au ni maneno ya Mange Kimambi bana. Kwa mfano hawa machawa wote wakusanye, hawa machawa, yani machawa wote Tanzania wakusanye, alafu waambie uchague unayemwona anafaa kuwa mwenyekiti wao kati ya hawa hapa. Waambiwe uchague mmoja awe mwenyekiti wao kati ya machawa hawa hapa. Namba moja alimweka ARISTOTE, namba mbili alimweka Baba Levo, namba tatu alimweka Mwijaku. Utamchagua nani mwenyekiti wa machawa wote Tanzania? Taja hapo chini. Unaona, utamchagua nani mwenyekiti wa machawa wote Tanzania? Lakini wadau na wenyewe walishusha komenti zao. Je, wewe mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu utamchagua nani? Na wewe shusha komenti yako hapo chini ya hiyo video ili tuone nani atakuwa na kura nyingi ili awe mwenyekiti, yani tumthibitishe kuwa mwenyekiti. Lakini tuende tukasome komenti za wadau ambazo zilikuwa zinazungumza machawa hao bana ni kina nani. Unaona, huyu hapa alisema bana, wa kwanza alisema Mwijaku bana, Mwijaku alipata kura ya kwanza bana, Ukamba yuko kazini, unayo mwaka huu. Huyu hapa alisema Mwijaku ndo atakuwa namba moja, kura kwanza imeenda kwa Mwijaku. ARISTOTE kura mbili hizo kwa ARISTOTE. Mwijaku jamani, kura mbili wamegongana hao, wana kura mbili mbili, lakini huyu hapa ARISTOTE mzee wa vikao. Kura ya tatu kwa ARISTOTE. Mwijaku ndo anafaa kwa sababu ni msomi hiyo. Kura tatu tatu au Mwijaku kwa usomi wake. Kura ya nne kwa Mwijaku. Mwijaku ni habari nyingine kabisa mjini hapa. Mondi mwenyewe anamtaka, unaona, kura ya tano bana. Mwijaku bana ni habari nyingine kabisa hapa mjini. Mondi mwenyewe anamtaka, kura ya tano. Mzee wa vikao bana, huyu anafikisha kura nne, mzee wa vikao bana. Naamini ARISTOTE tano tano tayari hizo. Naamini ARISTOTE. Unaona huyu hapa baba Leji, Baba Leji ambaye ni ARISTOTE, kura ya sita. Sasa hivi anayeongoza bana ni Baba Leji ambaye ni ARISTOTE bana, ana kura 6 kwa 5. Lakini huyu hapa mwingine Mwijaku sita sita hizo bana. ARISTOTE jamani, ARISTOTE kura ya saba hiyo. Baba Levo jamani, huyu ni chawa tu, bali anasifia mpaka mpaka ya uvunguni bana, anasifia mpaka ya uvunguni bana. Kura ya kwanza kwa Baba Levo, wenzake wana 7 kwa 6 bana. Unaona? Huyu hapa mwingine alisema bana Mwijaku kura saba saba kwa saba. Mwijaku kwa sababu ana shule ndani yake. Mwijaku bana ana shule ndani yake. 7-7. ARISTOTE kura ya 8. Unaona Baba Levo na ARISTOTE wanakimbizana sana. Baba Levo na ARISTOTE wanakimbizana sana. Huyu aliwapa Baba Levo kwa amekuwa na 2, huyu amekuwa na 9. Lakini mzee wa vikao 10 kwa 7. Unaona mzee wa vikao ARISTOTE bana 11 kwa 7 ARISTOTE bana. Hao wengine wote wababaifu. 12 kwa ARISTOTE bana, hao wengine wote wababaifu. Namuonea huruma mkewe jamani, huyu akupiga kura, ila alisema anamuonea huruma mkewe jamani. ARISTOTE namba 1, huyu alizungumza ARISTOTE namba 1 mpaka sasa hivi anayeongoza ni ARISTOTE. ARISTOTE tena, ARISTOTE tena. Mkewe namuonea, Naona haya, mkewe anaona haya mambo, mkewe anaona haya mambo. Huyu ulikuwa ni ushauri. ARISTOTE anaongoza. ARISTOTE tena unaona anaongoza. Huyu kupiga kura aliweka tu Baba Levo, unaona. Mpenzi msikilizaji, hizi ndio zilikuwa komenti kwenye ukurasa wa Mange Kimambi bana, lakini alikuwa anaongoza kwa kura nyingi alikuwa ni ARISTOTE. Je, we mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, nani anafaa kuwa mwenyekiti wa machawa? Yaani ni nani anafaa kuwa mwenyekiti wa machawa? Kama hapa kwenye ukurasa zetu za Mange Kimambi aliyoanzisha hii mada, anasema bana, anayeweza kuongoza kwa komenti zilizoongoza bana ni za ARISTOTE, akifuatiwa na Mwijaku, Baba Levo akishika mkia bana. Mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa Safi Online, naomba na ushushe komenti yako hapo chini ya hiyo video bana, ukisema nani anafaa kuwa mwenyekiti wa machawa Tanzania, nani anafaa kuwa mwenyekiti wa machawa Tanzania? Shusha komenti yako hapo chini ili tuelewe nani atachukua kura nyingi, tuje tujumlishe na hizi ili tuweze kumpa mwenyekiti wa machawa Tanzania. Safi Online ndo habari ya mjini.